Bwana Makoko, vipi tena mbio mbio kama mtu alianza? Kwema huko ulikotoka?
Nilikuwa najaribu kupima mitambo na test speed ya miguu yangu kidogo. Maana hapa karibuni tutakuwa na mashindano ya riadha na mimi ni mmoja wao washiriki. Ndio maana kidogo nilikuwa napima urefu wa kilomita.
Ndio naanza kusikia kutoka kwako taarifa za hayo mashindano. Okay, sawa, ni maandalizi. Lakini ndio ukimbie na vijola vya ngomani ndugu yangu kweli? Ha?
Lamso, we acha tu kujisahau ndugu yangu. Sio tena. Ila we nimekoma. Hizi kazi zingine ndugu yangu, haki ya Mungu na nyinyi mjifundishe. Zitakuja watu kutu. Zitakuja kuwatoa watu mishipa. Yaani yeah. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Vipi tena? Nilipata taarifa umeenda kwenye majukumu. Ehe, imekuwaje huko? Maana kwa hili vumbi unalotimua inaonekana huko unakotoka sio kwema kabisa.
We Lamsa, ndachikie. Yaani nimekoma. Nimekoma kabisa. Sinsubira, yani ndachikie. Na kama Kakoso ana mawazo kwamba mimi nirudi tena kwenye kaburi la Mzidole, haki ya Mungu hata nifungashie kitebo cha migebuka, mama yangu siwezi.
E bwana, pole sana ndugu yangu. Ila inashangaza sana unajua, kwa mchawi mkubwa mwenye uwezo kama wewe, kwa hizi mbio unazokimbia, aisee, inaonekana huko hapakuwa na shughuli ndogo.
Lamsa, kwa hiyo unataka kuniambia wewe umefurahia? Yaani mimi masaibu ambayo nimeyapitia kule, nyie mnafurahia, wewe unafurahia. Wakati kabisa kazi mlioenda kuifanya ina manufaa makubwa sana kwa ajili yenu.
Hapana. Ila nimeshangaa tu.
Lamsa ndugu yangu, hupasi kushangaa. Sasa hapo unachoshangaa nini? Hivi wewe balala Mkundatoni ulijui? Balala Mkundatoni pale kaburini sio la kitoto. Yaani yule mtoto anaweza akakupiga akakuua. Kitu ambacho nilichokutana nacho. Haki ya mama uo kwinyako na mavikuisigako. Yule mtoto ni balaa sana. Ulocha.
Haya.
Bwana Shahzadi, navutiwa sana na utendaji kazi wako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana mtukufu mwana wa Zonaba. Nimeitikia wito wako. Kuna jambo gani unahitaji kutoka kwangu?
Wala hata kazi yenyewe sio kubwa kihivyo. Kwa maana umeshafanya mambo makubwa sana. Hivyo nilikuwa nahitaji sadaka kwa ajili ya kuifungua hazina. Na imani itakuwa sio kazi kubwa sana kwako.
Sawa. Ni sadaka gani hiyo?
Kwa sasa nahitaji sadaka ya kike. Na naamini hii kazi itakuwa ni nyepesi sana kwako kwa kuwa ulishafanya mambo makubwa.
Sawa. Ila bado nahitaji maelekezo zaidi. Ni yupi huyo?
Anaitwa Komwe. Ni binti ambaye awali Zita alimpa adhabu, ila kwa sasa nahitaji kumtoa sadaka.
Sawa. Hapo nimekuelewa vyema. Na hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Na vipi kuhusu Sengo? Hatima yake ni ipi?
Shahzadi, naona utakuwa umeshasahau. Nimekuwa nikikueleza kila siku. Sengo ni ndege wangu. Hivyo kama nitaamua kukifunga kiota, basi nitakuwa nimeshammaliza. Sioni sababu ya wewe kuwa na shaka naye kabisa.
Sawa. Ila mimi nilikuwa na wazo tofauti kidogo juu ya hili. Kwa nini usingezungumza naye na kumpa nasaha? Huenda akabadilisha mpango wake.
Shahzadi, mara nyingi nimekuwa nikikueleza usitumie nguvu kubwa ya elimu yako kwenye sikio la kiziwi. Ni sawa na hamna kitu. Na badala yake wekeza nguvu kubwa katika kutafuta hivi vikafala vidogo vidogo.
Sawa. Nimekuelewa.
Basi naomba hilo zoezi uanze nalo leo.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Unajua kilichokuleta hapa?
Ndiyo, ninafahamu, lakini kuna vitu bado nahitaji kuvifahamu zaidi.
Unaweza kuzungumza Mzidole. Ukishindwa kupata majibu yako hapa, basi hakuna sehemu nyingine yoyote unaweza ukapata hayo majibu kwenye hii dunia.
Kwanza nahitaji kujua mimi ni nani na ni kwa nini natakiwa kumsaidia Mwasi ikiwa hana uhusiano wowote ule na mimi.
Kwa hiyo kama hahusiani na yeye, hapo umekuja kufanya nini Mzidole?
Nimekubali majukumu yenu kwa sababu ya lengo moja tu, ni kwa sababu ya kisasi cha mdogo wangu, lakini hayo mengine sio lengo langu.
Sasa kama umekuja kwa sababu ya kisasi cha mdogo wako, basi hata sisi hatuna haja na wewe. Unaweza kurudi ulikotoka, kwa maana asili ya nguvu za Mzidole ni ukombozi, na si kwa kulipa kisasi kwa hasira zisizokuwa na maana. Unaweza ukaenda.
Lakini kisasi ni haki. Kwa nini nisifanye hivyo ikiwa ninajaribu kutetea nafsi iliyokuwa imepotea bila kuwa na madhara yoyote yale?
Yote unayosema ni kweli, ila lazima kwanza ukubali kuwa mkombozi ili ulimwengu usiteteleke.
Kwani kilichopo kwa Mwasi ni nini hasa mpaka nikilinde namna hiyo?
Mzidole, upo mfupa wa mchawi wa kale ambao upo kwenye kifua cha Mwasi, na mfupa huo ndio uliotumika katika karne za kale, na wachawi wakiupata basi wana uwezo wa kuuteketeza ulimwengu, kwa sababu atakayemiliki mfupa huo kwenye himaya yao, basi hata wewe utamtumikia.
Nataka nikufanye uondokane na shida za dunia. Nataka nikupeleke mahali ambapo huko utaishi kwa furaha sana, na maisha yako yatakuwa ni yenye amani sana, Juliet.
Bwana Makoko, mbona unatoka nyumbani kwako ukiwa na wasiwasi mkubwa kama vile mkimbizi? Shida nini hasa?
Mwana wa Zonaba, kazi ulionipa ni ngumu sana kwangu. Mambo niliyokutana nayo kule sio siri, Mkunda Toni jambo alilonifanyia, lile jalamba alilonipa ni kama jalamba la vikuruta ambao wako JKT. Lisikie tu usikutane nao. Kala kaka boga kala kome bagamwa.
Makoko, unataka kuniambia kwamba Mkunda Toni ana uwezo kiasi gani mpaka wewe uweze kukimbia kiasi hicho?
Kweli Mkunda Toni yule wa zamani sio huyo wa sasa. Yaani ukisikia Mkunda Toni wa sasa si kama wa zamani. Mkunda Toni ndio hiyo kaka. Yaani amenipiga pigo moja. Yaani lile pigo linaitwa Simba ndakunyeko. Yaani ndakuisanze handi lukanga gusa kumusazi. Ahantu hangenda sindahamenya. Yaani sijui kabisa naenda wapi.
Oh, pole sana. Vipi, ulikuwa umeshafanikiwa au ndio ulikuwa unalianza?
Ekaye bado kabisa. Yaani ndio nilikuwa nipo katika hatua za mwanzo mwanzo hivi. Nataka sasa nianze kukamilisha. Handa situla gusa. Namubona.
Nuru Leke, haya mambo yameshakuwa magumu sasa, ila shahidi aliniambia kama jambo litakuwa gumu, basi Zita Mwanakombo atakabiliana nalo. Kwa hiyo tuache kwanza hili jambo alishughulikie Zita. Urumvise?
Ndakutegeje mwamba. Aho hene ni sawa, tumutegele Zita ko. Tumutegele Zita mkwaziye. Lakini ukunyini aikai ndo tumushobola. Kaka boga bo kalakomeye. Kalagumye ukakabona yani kembamba kamekauka.
Ndaza ndabonye amagambo yaza yagumye. Nuruleke. Urumvise?
Lakini ikitu handa kibona inaonekana nguvu za Mzidole zinaanza kukamilika. Kwa hiyo bila kuwahi sasa ekai ndo tushobola kambi. Ilo lene la sengo naliweza. Nitalifanya tena mchana kweupe.
Tuchabonana.
Nilo josi lao ngikukwalala mwamba. Kama wewe umekufanya shingo limekuwa hivyo, mimi sivansa tu lilienda yanje. Hawa watanipasua tumbo langu. Niwegile mwene wacho.
Jukumu kubwa linalokuja mbele yako ni kwa ajili ya Zita Mwanakombo ambaye yeye mpaka sasa yupo katika ardhi ya Tornado, na muda si mrefu atarudi akiwa amekamilika.
Sasa kwa nini tusiutoe huo mfupa na kuweka katika vilindi vya milima au kuuleta katika ardhi hii ili iwe salama katika dunia?
Hii ni ardhi ya wafu Mzidole. Kwa hiyo kuhifadhi vitu kutoka kwenye ardhi ya binadamu hii ni sawa na kuingilia vita isiyotuhusu. Hivyo adhabu kali itakuwa juu yetu. Kwa hiyo ni ngumu sisi kufanya hivyo.
Sasa mfupa uliopo kwa Mwasi umesema ulikuwa ni wa mchawi wa zamani aliyekufa. Unashindikanaje kuletwa katika ardhi hii na ukahifadhiwa?
Upo sahihi Mzidole, lakini mfupa huo upo kwenye damu inayoishi, hivyo huwezi kuuchukua. Ili uweze kuuchukua ni lazima Mwasi afe, na hapo tutakuwa tumevunja maagano.
Kwa hiyo nini kifanyike ili hili swala liweze kuwa sawa?
Kwanza ni wewe kukubali kulipokea jukumu ili dunia iwe sehemu salama. Usikubali jukumu kwa sababu ya kulipa kisasi, ila ukombozi wa dunia nzima. Kwa maana adui unaenda kupambana naye sio wa kawaida. Hivyo lazima upewe hazina ya ukombozi utakayoambatana nayo duniani.
Sawa, nipo tayari kwa hilo.
Basi vyema, wewe ndo mtu pekee uliyekuwa unasubiriwa kwa muda mrefu sana, maana utawala wako ni wa kipekee wa kuleta amani na sio kuua. Hatua za kutufanya sisi tuishi ndani yako ukiwa kama mtawala wa Wazidole zipo tayari, na Mkunda Toni alishakueleza hayo.
Uzinda, Uzinda ni wankulu.
Mbombo ngafu Mzidole.
Ulisema Zita anahusika na kifo cha mume wangu. Wewe hizi taarifa ulizipata wapi?
Namjua vizuri Zita. Ni mwanamke ambaye akiweka kiapo kwako basi lazima akitimize, kwa sababu siku zote hakuwahi kuacha kiapo chake kiende bure.
Basi vizuri. Nawezaje kulipa kisasi cha mume wangu?
Ni rahisi mno sana, endapo tu utaamua mimi nikusaidie, japokuwa kwa sharti dogo sana.
Sharti? Sharti gani hilo? Kwa hiyo kunisaidia mpaka unipe sharti?
Unahitaji kutulia, acha kuwa na haraka kiasi hicho. Naitwa Simba la Masimba Sengo, mzee wa Meshanyento. Gharama yangu ni ndogo sana udugu wangu. Nahitaji hazina iliyokuwepo ndani yako, maana hiyo inaweza kawa kikwazo kikubwa sana kwako cha wewe kushindwa kulipa kisasi cha mume wako.
Hazina gani hiyo ambayo mimi ninayo? Kama unahitaji kunisaidia, mimi naomba unisaidie. Cha kukulipa nitajua na kulipa nini.
Sihitaji malipo yoyote kutoka kwako. Ninachokihitaji mimi ni kitu kimoja tu. Nahitaji mfupa wa maiti uliokuwepo kifuani kwako, na hakuna mtu yeyote anaweza kuutoa huo mfupa zaidi ya wewe mwenyewe, ila nitakusaidia kuutoa kama utakuwa uko tayari.
Mfupa wa maiti? Inawezekana vipi mimi kuishi na mfupa wa maiti ndani yangu?
Asharara. Hiyo ndo nguvu ya giza. Huo mfupa uliwekwa na mchawi kipindi tu ulivyozaliwa.
Sengo. Ah. Bwana Makoko.
Sawa. Naomba uende, nitakutafuta baadaye ili tumalizie hichi tulichokianza.
Kwa inavyoonekana ni dhahiri kuwa kuna kitu ameandaa kwa ajili ya Malkia. Kwa hiyo tunahitajika kuwa makini sana kwa mipango yake, tusije tukapoteza nafasi.
Ni mpango gani ambao umeuandaa dhidi ya Malkia? Maana mimi sijaona ishara yoyote ile.
Sijajua ni mpango gani, ila tunahitajika sana kuwa makini na Sengo, maana ni mtu mwenye akili na ni mara chache sana akiandaa mpango wake huwa inatokea kuwa anafeli.
Sawa, nimekuelewa. Lakini leo nilikutana na Makoko akiwa anakimbia, na nilipozungumza naye amesema ametoka kwenye kaburi la Mzidole, ila mimi sina uhakika kama kweli alitumwa na Kakoso au la.
Yeah. Kakoso ndio aliyemtuma, lakini kwa inavyoonekana haikuwa kazi nyepesi, ndio maana hata imemshinda.
Kwa hiyo sasa hivi Makoko ni mmoja kati yetu, mpaka anapewa majukumu ambayo tunatakiwa kufanya sisi.
Hapana, haijamaanisha kuwa ni mmoja wetu, ila ninahisi kuna mpango ambao Kakoso ameupanga upo nyuma ya kiza, ila jua litakapochomoza tutajua nini ambacho amekiandaa.
Oh, basi sawa, wacha tuone itakavyokuwa na tujue nini ambacho kipo ndani ya kichwa chake.
Ni kweli, ila kuna jukumu nilipewa na Kakoso na tayari nimeshalikamilisha. Hivyo umakini wa kila wanachokifanya tunatakiwa kujua nini maana yake. Hivyo endelea kufuatilia kila wanachokifanya.
Sawa basi, Wacha mimi nielekee nyumbani, ila nitakurudia ili nikupe mrejesho wa hili.
Sawa.
Vipi, mbona umerudi bila hata kutoa taarifa?
Sengo, kumbe bado hujaacha tabia zako za zamani. Yaani akili yako bado inawaza kuendelea kuwa ya changamoto kwa wachawi wenzie, si ndio?
Sharara. Kama wewe tu Makoko. Wewe mbona bado unaua wachawi wenzio? Aya, mimi ni maisha yangu. Usiyafate maisha yangu. Na siku zote hakuna kazi inayokosa changamoto Makoko. Na mimi unaniona hapa ndio changamoto yenyewe.
Wanasema ubwenke buzinyuma buza kuguhenda. Basi sawa, acha tuone. Safari hii nitakuwa na wewe bumper to bumper, bega kwa bega. Nihakikishe na kuhekenya. Sintaruhusu hata kwa theluthi moja ukamilishe lengo lako hata moja.
Utakuwa ushachelewa Makoko, kwa sababu hivi punde naenda kuwa mtawala wa himaya zote za wachawi. Najua tu tutaheshimiana. Wala sina haraka na wewe Makoko. Sina hata haraka na wewe.
Sawa, acha tuone. Ila jua pindi Zita atapokuwa amerejea, basi anakuja kukuhekenya, na huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako. Si unajiita Simba la Masimba Sengo? Basi utakuwa Simba la Masungula Sengo. Nikwambie tu, uchalo mwana uchalo wichala mu mavi ya neye.
Makoko, mimi ni Simba. Simba la Masimba Sengo. Usijisaulishe kuwa sitishwagi na Kasongo hata siku moja. Kasongo hawezi kunitisha. Na huyo shoga yenu akirudi katika hii ardhi atakuta tayari nishatimiza dhamira yangu. Nishakuwa mkuu. Na endapo atakapotua katika hii ardhi atakuwa amefuata kifo chake. Na nyinyi wote kenge utakuja kwangu na kuniomba, Bwana, Bwana nihurumie, nimekosa Bwana, naomba msamaha. Na mimi Simba la Masimba Sengo nitakusamea nikiwa kama bwana wako. Simba, Simba la Masimba Sengo. Iweke akilini hiyo. Usisahau siku utakonipigia magoti kijana wangu. Simba, Simba la Masimba Sengo. Asharara.
Kama utakubali hofu ikutawale, basi utakufa na jina lako litafutika milele.
Mbona mimi sina hiyo hofu ndani yangu? Wewe ni nani?
Naiona hofu ya kifo iliyoko ndani yako na moyo wako ukijaa hasira kwa kisasi. Ila ardhi hii ni ardhi teule yenye kukupa nguvu uitakayo, lakini kwa masharti tofauti kulingana na nia yako.
Nipo tayari kwa lolote lile litakalo kuja mbele yangu. Haya, sasa niambie, nini natakiwa kufanya ili niweze kutimiza dhamira yangu?
Kwanza unatakiwa kuifungua nafsi yako kuondokana na kifo, kwa maana nguvu unayotakiwa kupewa Haifanyi kazi kwa mtu mwenye kukiogopa kifo. Hivyo basi, nafsi yako inatakiwa kukubali hili. Lakini pia lipo sharti dogo la mwisho ili uweze kutoka ukiwa salama.
Ni sharti gani hilo? Na mbona unanipa elimu ambayo nilitakiwa kupewa baada ya kufika huku? Nini hasa lengo lako?
Mpaka sasa una elimu ya walinzi watatu kichwani kwako, maana wale wote uliokuwa ukikutana nao zilikuwa ni nafsi zenye kukufunza, na tayari umebakiwa na mwalimu mmoja tu ukiacha mimi, ambaye huyo ndiye atakayekupa uwezo na hazina yako. Ingawa kwenye ardhi hii ya Tonabu ukiwa tofauti, basi huwezi kuipata hazina yako. Unatakiwa kumtumia mwalimu huyo vizuri sana ili aweze kukufunza kila kitu na usiache hata chembe cha elimu kwake.
Sawa. Kuna masharti mengine naweza kuyafata ili nisipoteze ambacho nimekianzisha.
Pindi utakapokutana na mwalimu huyo, wewe kama mteule, nafsi yako itakuongoza kulitamka jina lake. Hivyo utaitumia jina hilo litakalotoka kwenye nafsi yako, naye atapoza hasira zake kukusikiliza kitakacho, na hapo utakuwa umeshakamilika Zita. Utakuwa umeshakamilika Zita. Utakuwa umekamilika.